Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo tuna topic inasema hivi, au ndoto inasema hivi kwamba ukiota ndoto, kuna mmoja alitutumia ndoto anasema hivi kwamba aliona alikuwa na kiatu kizuri sana, alafu rafiki yake akakirusha kwa mama au mbaba aliyechanganyikiwa. Hii ina maana gani? Unachotakiwa kujua kwamba kiatu ina maana ni mpango mzuri, inaweza pia iwe ni mahusiano mazuri, ulinzi wako, lakini pia na nafasi yako au cheo chako. Kuona kinarushwa na rafiki yako ina maana ni mtu ambaye ni wa karibu, na amekirusha wapi? Kwa mtu aliyechanganyikiwa. Ina maana anaenda kukufanya ukose amani, akufrustrate. Kwa nini? Kwa sababu atachukua kile kitu chako kizuri, siri yako nzuri, mahusiano yako, ulinzi wako, cheo chako, alafu aharibu mipango yako, aharibu kile mlichokiplani. Kwa nini? Kwa sababu umemwamini ukamweka karibu. Sasa lazima ujiulize, je, yule mtu ambaye umemwona ni mtu wa karibu unamjua? Kama ni rafiki yako na unamjua, ina maana si mtu wa kuamini, kwa sababu huyo atavunja mahusiano yako, huyo atapoteza ulinzi wako wa kiroho na kimwili. Huenda kuna watu ambao atawafanya au ataweka siri ya mambo yako ambayo yatakuja kuharibu future yako. Lakini pia anaweza kuvunja mahusiano yako. Kama ni mwanaume, anaweza kuharibu ndoa yako. Kwa hiyo lazima uwe makini. Yule rafiki ina maana ataharibu ndoa yako, ataharibu ulinzi wa kimungu au ulinzi wa kimaisha kwenye maisha yako, lakini pia atavunja mahusiano yako na kuweza kukufanya upoteze nafasi au cheo chako, kwa sababu unaona anarusha kiatu chako. Kiatu ni ishara ya ulinzi, kiatu ni ishara ya mahusiano, kiatu pia ni ishara ya cheo au nafasi. Kwa hiyo unapoona kinatupwa, ina maana ni kitu ambacho ni kizuri, ulikuwa unakipenda, ina maana huyo mtu atakudisappoint, atakufrustrate na utapoteza idea yako nzuri, nafasi yako nzuri, mahusiano yako mazuri, kwa sababu ya kumwamini rafiki, lakini atakayechukua taarifa au atakayeunganisha au atakayesababisha majanga. Ukiona kichaa, ina maana ni ishara ya majanga, matatizo, frustration, kuchanganyikiwa, hali ya kukosa amani, kukosa maamuzi sahihi, na mwisho wa mwisho utajikuta unalia. Kwa hiyo ni wakati wako wa kuanza kuchunguza ni yupi umemweka karibu yako, lakini pia usishare taarifa zako au usimweke karibu huyo mtu, ina maana ni wa kuweka mbali, kwa sababu huyo mtu hajaja kwenye maisha yako na hatakuletea mema, zaidi ataleta mabaya na maumivu mwisho wa mwisho. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa kama unahitaji ndoto zako zitafsiriwe na uweze kupata ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya ile sauti yake kupitia ndoto, maono, ishara, sauti, basi usiache kututumia message yako WhatsApp kwa kuandika kwa kifupi. Andika jina lako, lakini pia andika unatoka wapi na andika ndoto yako kwa kifupi, kwa sababu ndoto ni nyingi. Kwa hiyo ukiandika kwa kirefu itakuwa ni ngumu sana rafiki yangu kutafsiri, lakini ukiandika kwa kifupi ina maana ujumbe utajulikana na tutaweza kukutafsiria na utaweza kupata maana yake, ili Mungu atende jambo ambalo amekukusudia, lakini pia uweze kuepuka kama kuna ajenda ya adui inayoendelea kwenye maisha yako. Nawapenda in Jesus name. Shalom.